Msikilizaji, karibu sana katika chaneli yetu ya LODNESS Enterprises. Naitwa Mwalimu Almasi. Nimekuletea sabuni hizi, ni sabuni tiba ambazo nimezalisha, ni Almasi Products ambazo nazalisha na ndo bidhaa yangu kubwa ambayo huwa inafanya vizuri katika masoko mbalimbali na ni bidhaa ambayo inatoa matokeo mazuri. Kwa hiyo niwakaribisha sana katika ujasiriamali wa kutengeneza bidhaa mbalimbali. Sabuni hii leo nimeiposti kwa sababu mwanzo kabisa wakati naanzisha ilinipa changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa ambayo nilikutana nayo si katika uzalishaji. Kwa katika uzalishaji haikunipa shida na katika matokeo pia haikunipa shida. Changamoto ambayo nilikutana nayo ni katika kufanya package, yani ufungashaji wa kupata hilo boxi, lakini pia gharama za hilo boxi. Kwa hiyo nilipata watu ambao wanafanya hizo kazi lakini gharama zao zikawa ziko juu sana. Kwa hiyo niliendelea kupambana na kutafuta mtu ambaye anafanya kwa bei ya ndogo au kwa bei nzuri kiasi kwamba na mimi niki print hizo box na mimi nipate faida. Kwa mwisho wa siku nilimpata na bidhaa zangu leo zinaonekana, zinapendeza na zinapendwa zaidi na watu, kwa sababu ukifanya package nzuri ya bidhaa hata ladha au niseme nini, thamani ya bidhaa inapanda, inaongezeka. Kwa hiyo kama unauza sabuni iko uchi uchi, maanake watu wanaweza kununua kwa bei ndogo au wanaweza wakaignore vile unavyoelezea wasiamini. Lakini pale unapofanya ufungashaji mzuri kama huu hapa, watu wanapenda, watu wananunua kwa bei hata ile ambayo wewe unawaambia. Kwa hiyo karibuni sana kwenye ujasiriamali. Hii hapa ni LODNESS Enterprises chini ya Mwalimu Almasi, na bidhaa zangu zote nimezipa jina la Almasi, jina langu. Kwa hiyo karibuni sana tujifunze ujasiriamali. Kwa wale ambao wanapenda, karibu subscribe, lakini pia nimeandikia kitabu chapo cha ujasiriamali ni ajira, kitabu ambacho nimekuandikia sabuni za miche. Hiki kitabu nimekiandika sabuni za miche. Mbali na sabuni za miche kuna mafuta mgando. Miche iko ya aina nyingi. Kuna sabuni za magadi nimeanza nayo katika hicho kitabu. Baada ya kumaliza sabuni za magadi nikaingia katika sabuni tiba, hizi ambazo zinatumika katika kuondoa changamoto mbalimbali za ngozi. Lakini pia nikaandika sabuni tiba za mlonge, sabuni tiba za mchele, sabuni tiba za tango, sabuni tiba za aloe vera, sabuni tiba za mwarobaini, sabuni tiba za asali, sabuni tiba za mawese, sabuni tiba za, nimeandika aina nyingi za sabuni. Kwa hiyo kupenda kujifunza zaidi ni kitu kizuri ambacho kinaweza kukusaidia wewe ukapata kitu cha kufanya, na kile kitu utakachokifanya kikileta tija katika jamii, basi utapata pesa. Kwa hiyo itakuwa ni ajira kwako. Kwa maana hiyo tunasema ujasiriamali ni ajira, lakini pia ukifanya katika ubora inaweza ikawa ni zaidi ya ajira kwako. Kwa hiyo karibuni sana katika kujifunza ujasiriamali. Mimi nimeandaa platform na program mbalimbali za online ambazo zitatusaidia. Kwa karibu ni cheki kwa hizo namba za simu.